Bwana, hao unaoona hapa mbele hapa, hawa ni mashabiki wa Azam FC, mashabiki ambao wameishuhudia timu yao leo ikishinda goli 1-0. Lakini timu yenu bado imeshinda, bado mmejikunyata, hamna amani, hamna furaha, mmechoka. Shida ni nini?
Bwana, mimi naitwa Nakamtu, ni shabiki wa Azam FC toka zaka za kazi. Sio kwamba hatuna furaha, furaha ipo, lakini furaha ambayo ni ndogo. Si unajua kuna furaha kubwa, umeona, na kuna furaha ndogo. Hii ni furaha ndogo. Umeona bwana?
Furaha ndogo kivipi sasa?
Yaani furaha ndogo kwa sababu sisi tulitegemea kwamba tupate mabao mengi au magoli mengi, lakini mwisho wa siku tumepata goli moja. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi tulitarajia kabisa tungepata tatu. Umeona bwana? Hapo furaha lazima iwe kubwa.
Na wewe una timu hiyo ya kupata goli tatu?
Timu ipo, kwani siwe nao? Timu ipo kwa sababu wachezaji mimi nawaamini wako vizuri, umeona bwana. Kocha anatuangusha sehemu hiyo moja kwenye kupangilia tu wale wachezaji, kwa sababu kuna wachezaji ambao kabisa hawa tunajua kabisa hawa wakianza itakuwa best, hawa wakimaliza, lakini anashindwa kuwatumia. Wachezaji wako vizuri, lakini kocha anashindwa kuwatumia. Kwa nini? Kama Diakite yule amempa muda mchache, umeona, na ni mchezaji mzuri, kwa nini asimpe muda mwingi akamwanzisha? Umeona bwana, ili aonyeshe na uwezo wake tupate matokeo. Umeona bwana, kwenye game ya hiyo iliyopita Yanga hivyo hivyo, umeona bwana, hii nayo hivyo hivyo. Sasa kocha anashindwa kuwatumia wachezaji wake kwa nini? Na wale ni wa kwake, umeona bwana, yeye ndo atumie bwana, mimi nataka matokeo.
Mimi nasema ngoja nimalizie hapa. Unajua mimi nakwambia kitu moja. Unajua kuna wakati kama unapigana na mpinzani wako, ushaona kwamba kila ukimpiga mwanangu unakuta yeye balaa gumu. Unaambiwa ruksa kuingia ndani kuchukua panga. Umeelewa? Silaha zote inabidi uzinaniliu. Sio tena unapiga unavumilia ngumi wakati panga lipo mkononi, si unaonekana wewe unaniliu.
Lakini yote kwa yote mchezo ulikuwa mzuri, tumeenjoy, tumefurahi, pasi zimepigwa kama Azam, kama kuna muda nilikuwa najihisi hapa niko Bernabeu, kumbe niko Chamazi Kombe. Shida ni mabao mengi.
Kabisa hapa kufungua tu kwa kufungua tumefungua.
Lakini mimi nakwambiaje, APR wametueleza kwa nini mishkaki haina mifupa, yani tumewamaliza Chamazi pamefurika, ni tumewagalagaza maji wameomba hawajapata.
Marhaba kabisa nakwambia. Hata kidogo.
APR wameatimba kodi tukaifungua.
Tumeifungua
Sijaona wakutufunga jamani, hata ije Barcelona kidogo sitima thalani, tuna kikosi kipanani mtiti uwanjani.
hata kidogo nakwambia. Polisi
APR wameatimba kodi tumeifungua.
tumeifungua.
Mpira akishika TS wapinzani wanaweweseka, akami Nkongoro Kante kwa mtasi bwana uweka, mwambamba pedi ya kite sira pembeni anawatoroka, kati Mamadu Samake ukisikia gol Blanco kaweka.
Yule alikuwa hizi tu toto yule. Baba
APR wameatimba kodi tumeifungua.
tumeifungua
Ukikutana na Azamu yani kazi unayo, Pira Colombia tamtam sisi mwendo wa mabao, wachezaji wetu wataalamu yani hawa tunao.
kabisa, ujipange, acha wewe.
APR wameatimba kodi tume APR walihisi baridi, Pira Colombia kuwapigia, Azam ni Madrid gusa moja unaachia.
Tumeifungua.
Sasa wao walikaidi kipigo wakapewa.
Hicho nakwambia
APR wameatimba kodi tume APR wameatimba kodi tume.
tumeifungua.
Umemwona yule Blanco ni striker la Colombia, makipa kazi wanayo, yani kwa kutupia ni mtu Falcao.
Basi baba. Jana nyao.
Huyu siye mwingine muite Blanco Alandi, huyu siye mwingine muite Blanco Alandi.
Wewe. Basi baba.
APR wameatimba kodi tumeifungua.
Tumeifungua.
APR wameatimba kodi tumeifungua.
Tumeifungua.
Wapinzani wetu wote wajao wakiongozwa na APR ambao tunacheza nao tarehe 24 huko huko Rwanda kitaumana. Ujue cha muhimu zaidi Ni kupata ushindi.
Pointi 3.
Ushindi hata uje, lakini cha muhimu ni ushindi.
Na wao hawajapata goli la ugenini.
Umeona? Na wao hawajapata goli. Kwa hiyo cha muhimu ni ushindi. Na cha muhimu ni ushindi, tumefurahi kupata ushindi na inshallah na imani huko huko Rwanda kitaeleweka.
Nilibana babu nini nyingine.
Kama wao wamekuja hapa wamezuia vizuri, tumefunga moja, kwa nini sisi kishindikane kule?
Hata kidogo
Umeona? Kwa nini tukisema tukaze kwa sisi wanapitaje?
piga vipi?
Vidic yupo pale.
Mtoto mimi na wewe na nusu wewe balaa.
Unamjua Vidic wewe? Mendoza yuko pale. Sasa nakwambia golikipa pale la Kisudani ile ni timu ya kutoa mtu.
Sasa pale anataka wewe.
Wanatufungaje wale?
Thubutu.
Kwa hiyo wale sisi tunawatoa au Pyramid au tunawapa salamu, tunakuja huko Azam, tunakuja, tuna jambo letu sisi Azam
Kabisa.
Bwana wenzenu wameonekana wamefurahia ushindi, japo wamefungwa goli moja ila wamefurahia.
na inshallah wao si hawajui kitakachoenda kuwatokea.
Wao kule.
Hiyo kodi nimekupa wewe tu, hawajui kinachoenda kuwatokea huko kwao.
Marehemu
Alafu sisi Azam ujue hapa Chamazi tulikuwa nyumbani na pia huko Rwanda kama hujui na kupasiri, pia kule ni nyumbani.
la ndani
Tulicheza kule mechi ya Rayon Sport. Umeona, wakatukaribisha vizuri. Alafu Rwanda wakarimu wakatuwakilisha vizuri na tukachukua kombe liko hapo kabatini.
na tukawakilisha nchi. Maana tukawakilisha nchi. Ndio nchi wote bendera hiyo tumepeperusha.
Umeona? Kwa hiyo sisi kule uwanja ambao tunaenda kuuchezea huo tunaujulia vizuri. Sisi kule ni nyumbani na kule pia napo tutafanya vizuri.
Kabisa. Sana.
APR hawana GPR.
Kabisa.
Umeona? Wao tutasema sisi kwamba APR wanaweza kuwa mashabiki, lakini sisi pia mashabiki wapo wengi kule Rwanda. Rwanda kuna mashabiki wa Azam wengi.
Ona balaa amsha.
Wengine pia watatoka huku. Umeona? Bado Rayon Sport watatusupport kule. Kwa hiyo sisi na sisi pia tutakuwa tuna fans wengi na sisi pia.
Wale tukuteti sasa. Kama zamani
Umeona? Kwa hiyo APR huko wajipange. Hii Azam ndugu yangu wewe.
tumeipata kodi.
Bwana kila la heri bwana.
Kodi, alafu hii kodi tulioipata tutaifungua kila sehemu. Tutaanza kwanza kumtoa APR wa ligi kuu pia tutakuwa mpaka sasa hivi mechi ya ligi kuu, mpaka sasa hivi ligi kuu mechi zilizochezwa hakuna mechi tamu ya kuvutia ambayo imechezwa.
Kuja mwala.
Sasa Azam FC ikicheza ndio watu wataona sasa ligi imeanza. Mpaka sasa hivi watu bado hawaelewi ligi imeanza.
Msisimko hakuna.
Azam ikishacheza sasa pira Colombia tamtam ndugu yangu kama Madrid.
Msisimko.
Leo mimi niko kama nilivyokuambia nilikuwa najua niko Bernabeu hapa. La kuja kuangalia kumbe niko Chamazi Complex.
Yule Blanco. Yule Blanco hatumkumbuki mtu mwingine yoyote yule Blanco.
Kila la heri bwana.
Tunashukuru sana. Amina amina. Amina amina baba. Hayo ni mvizuri kabisa bwana. Wewe mfamasia na sisi bwana Azam FC. Wewe kama na watoto baba.